Bile boba mtaalamu ni miandamo nayo. Kuna mtu anasema eti Baba Levo ametumwa. Sasa mimi naweza kutumwa na nani? Naweza kutuma bile baba mtaalamu fundi manyumba. Mimi situmwagwi. I drive my life. Maisha ni mazito. Eti Baba Levo ametumwa kwa sababu Fredi sijui na Misa. Mimi nasema Fredi na Misa wakipata mimba watazaa eza mwehu au wanaweza kuzaa mbwa. Wanaweza kuzaa mbwa. Ni muda wa kurudisha heshima iliyopotea. Kiusema ukweli, tumedhalilika sana. Tumedhalilika sana, so life. Ukiona mtu hataki mtu arudishe heshima yake, tafsiri yake ni kwamba anataka mtu aendelee kuwa mtumwa, asielewa na kila kitu. Lakini soon nitawaambieni shida ni nini. Ila Baba Levo ni mkamalia. Sasa mimi naweza kuacha kamari, wamelogwa. Siachi kamari mpaka nakufa. Mimi ni mtu wa njagi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Who can control me? Watu wengine nataka mimi siwezi kudili na Aristote. Aristote ana play part yake very good. Sababu kawaida sifa pekee ya chawa ni kwamba tajiri akishambuliwa, chawa inabidi ukae mbele, asiguswe tajiri, uguswe wewe kwanza, alafu ndo tajiri aguswe. Very good. Mimi nampa max 100% Aristote. Good. Good. Lakini heshima itarudi. Mje mchukue manguo yenu, sitaki. Heshima inabidi irudi kwenye nafasi yake. Mambo ya uhanangwa. Narudia tena. Mambo ya kusema Baba Levo ametumwa, sio ametumwa. Mimi situmwagi, mimi ni mafia, mimi naenda mwenyewe. Oh, si kwa sababu ya Misa. Misa. Vunja na Misa wakizaa watazaa mwehu au wanaweza wakazaa mbwa. Naona watazaa mbwa tu. Ule ni all Vunja apata mhaho. Kichwa cha habari kinasema Vunja ahaha. Na ukiendelea ukituma machawa, mimi nashambulia Ikulu. Shambulia mkamalia. Siachi kamari mpaka nakufa. Siachi chochote. I need to fight every day. Okay bana, bye bye.